Makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi, ndugu katibu mkuu wazazi, ndugu makamu mwenyekiti mstaafu mzee wangu mzee Mangula, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji na baraza kuu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, waasisi, wastaafu, wakereketwa wa wazazi, mabibi na mabwana, CCM oye! Uchungu wa mwana na wa mume na wa mke na wa watoto, mama au baba? Mama bwana, baba mnajifanya tu hamna kitu. Hiyo ni pamoja na mimi. Mama anajali zaidi kuliko baba. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana kwa kunialika kuja kushiriki kwenye mkutano huu mkuu wa 10 wa Jumuiya ya Wazazi. Asanteni sana. Lengo la mkutano huu la kwanza ni kuhitimisha miaka 5. La pili ni kupokea taarifa za utekelezaji katika kipindi cha miaka 5. Na la tatu ni kufanya uchaguzi wa viongozi watakaoongoza jumuiya hii katika miaka 5 ijayo. Mimi nimekuja kufanya kazi hii, lakini mliyemwalika alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa bahati mbaya hakuweza kuhudhuria siku ya leo kwa sababu ya kutingwa na shughuli nyingi. Na bahati mbaya kuna ratiba zingine ambazo alizipanga miezi mingi iliyopita, lakini kanituma mimi nije kwa niaba yake, na nina hakika haya nitakayosema ni yale ambayo angeyasema yeye. Kwanza anawashukuru kwa mwaliko, na pili anatoa pongezi nyingi sana kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wazazi mliochaguliwa. Hongereni sana sana sana. Kila uchaguzi kuna wana CCM wengi wanaojitokeza kugombea katika jumuiya mbalimbali hasa ya wazazi, lakini wachache wanaochaguliwa. Napata heshima na fursa muhimu ya kuongoza jumuiya hii katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwenyekiti amenituma nimwakilishe na niwafikishie salamu zake nyingi, na anawatakia kila laheri na fanaka katika uchaguzi mnaotegemea kuufanya na kuukamilisha kwa siku ya leo. Anawapongeza sana kwa hatua hii mliofikia baada ya kufanikisha chaguzi mbalimbali katika ngazi zote zilizotangulia ndani ya jumuiya kwa amani, kwa utulivu, kwa uwazi na kwa kuzingatia katiba ya chama chetu na kanuni za jumuiya hadi hapo mlipofika siku ya leo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaamini kabisa kwamba mtachagua viongozi bora na sio bora viongozi watakaokivusha chama chetu kupitia jumuiya ya wazazi kwenye uchaguzi mkuu wa 25, lakini kabla ya hapo kwenye chaguzi za serikali za mitaa 2024. Lakini vile vile viongozi mtakao wachagua watakuwa na jukumu kubwa la kuimarisha jumuiya ya wazazi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wenzangu, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati jumuiya ya wazazi kwa kazi nzuri mlizozifanya katika kipindi cha uongozi wenu. Yapo mambo mengi ambayo mmefanikiwa kuyatekeleza, lakini vile vile viko viporo. Bila shaka wanachama wa jumuiya wataungana nami kutambua mafanikio machache mliyoyapata katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mmeweza kufanya kazi nzuri ya ujenzi wa ofisi kuu ya wazazi makao makuu Dodoma. Mmeweza kuanzisha mwongozo wa uendeshaji wa shule za wazazi ambao umewezesha ufaulu mzuri na kupanda kwa kasi ufaulu kwa watahiniwa waliopata hata nafasi ya kuingia kwenye 10 bora katika shule za sekondari. Mmeweza kuongeza idadi ya miradi ya jumuiya sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Lakini vile vile mmepata mafanikio katika kutatua migogoro baina ya jumuiya na wawekezaji hadi kufikia hitimisho. Hatuna zawadi nzuri ya kuwapa jumuiya wazazi wote kwa ujumla wenu zaidi ya kuwapongeza na kusema asanteni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Jumuiya hii imetulia na inafanya kazi kwa umakini. Ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe na ndugu wageni waalikwa, pamoja na mafanikio mliyoyapata, natambua kwamba bado ziko changamoto katika jumuiya hii, na kwa kweli si rahisi kumaliza matatizo yote na changamoto zote kwa kipindi kimoja cha miaka 5 au hata vipindi viwili vya uongozi. Zipo changamoto zinazohitaji muda mrefu na ziko zinazohitaji muda wa kati, lakini ziko zinazohitaji muda mfupi. Ndio maana nasema natambua bado yapo matatizo mengi ya kufanya ili jumuiya yetu iweze kuwavutia wananchi wengi na Watanzania wengi waweze kujiunga nayo. Jambo la kwanza ambalo ningependa uongozi ujao kushughulika nalo ni kuzingatia msingi wa kuundwa kwa jumuiya ya wazazi. Jumuiya hii iliundwa kwa lengo la kusimamia malezi bora na maadili ndani ya chama na katika taifa letu, na hasa kuanzia kwa watoto. Sasa hivi taifa letu linakabiliwa na mmomonyoko wa maadili na malezi kiasi cha kuhatarisha usalama na uhai wa taifa la kesho. Sote tunashuhudia kuongezeka kwa vitendo mbalimbali vinavyokiuka maadili ambavyo kwa bahati mbaya vingi vinatokana na malezi. Jambo la pili ni kuhusu uchumi wa jumuiya ambao bado haujakaa vizuri. Chama kimeshatoa maelekezo kwa makatibu wakuu wa jumuiya, makatibu wa mikoa nchi nzima, Kuwahimiza watendaji wa chama na viongozi wa chama pamoja na jumuiya zake kutekeleza sera ya chama ya miradi na uwekezaji ili kuondokana na utegemezi wa ruzuku ambayo kwa kweli haitoshi. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kujali, kuangalia na kuongeza maslahi ya watumishi na viongozi wa chama katika kipindi kifupi cha uongozi wake. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mwenyekiti Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri. Hatuwezi kuendelea kutegemea fedha kutoka kwa Wasamaria na kutoka kwa wachangiaji, kwani kufanya hivyo wakati mwingine ni kuhatarisha uhuru wa utendaji wa shughuli zetu katika jumuiya zetu na ndani ya chama. Jambo la tatu, lakini sio kwa umuhimu, ni kupunguza deni ambalo jumuiya limebeba. Deni hili limeanza kushughulikiwa, na nimpongeze tena Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi nzuri mwenyekiti wa chama chetu aliyofanya kupunguza madeni yanayodaiwa na hasa na watendaji wa chama chetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza vile vile katibu mkuu wa chama kwa kazi nzuri anayofanya. Katibu mkuu, nakupongeza. Tunaona kazi inayofanywa. Hata mimi mwenyewe katika ukatibu mkuu wangu sikuwa na uwezo mkubwa kama wewe ulioweza kufanya. Anashangaa shangaa hivi, lakini ndio ukweli. Kwa kawaida mtu anatakiwa kujisifia, sio? Sasa mimi namsifia yeye kwa kazi nzuri anayofanya. Ndugu Chongolo, mnafanya kazi nzuri ya kutazama maslahi ya watumishi wa chama chetu ili waweze kufanya kazi zao kwa uadilifu, kwa uweledi na kwa uhodari. Kwa kutambua kazi hiyo kubwa iliyo mbele ya jumuiya yetu, tumetumia muda mrefu kwenye vikao vyetu vya maamuzi kuchambua majina ya watu wanaogombea nafasi mbalimbali. Waliogombea wenye sifa walikuwa wengi, nafasi ni chache. Haina maana kwamba walioachwa wote hawakuwa na sifa. Ni bahati mbaya kwamba waliogombea ni wengi, ila nafasi ni chache. Kwa hiyo wanaotakiwa kugombea ni wachache, na na hakika watakaopita ni wachache zaidi. Huo ndio utaratibu wa chama chetu. Kwa kumalizia, nichukue nafasi hii niwaombe kwa wale ambao mtachaguliwa kujituma na kuhakikisha kwamba mnafanya kazi ya kufikia matarajio ya wanachama wa Jumuiya ya Wazazi na Chama cha Mapinduzi. Kama alivyosema Katibu Mkuu, siku ya leo sio siku ya hotuba ndefu. Siku ya leo hotuba zinatakiwa kuwa fupi kwa sababu agenda kuu ni moja. Mbele yenu Chama cha Mapinduzi kimeteua timu nzuri ya kusimamia uchaguzi huu inayoongozwa na ndugu yangu Comrade Kombo pamoja na timu yake na mjumbe wa halmashauri kuu na watendaji wengi watakaosimamia shughuli hizi kwa uweledi na kwa uadilifu. Uchaguzi utafanyika, uchaguzi utapita. Muhimu ni wanajumuiya na wana CCM kuendelea kubaki kuwa wamoja. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutamka rasmi kwamba mkutano mkuu wa 10 wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Sasa umefunguliwa rasmi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.